Nilikuwa naomba unisaidie chochote kile ambacho unachoona wewe ukinipa mimi nitapata kuwa afadhali. Na siku kama 5 blaza sijala. Unavyoniona hapa sina baba sina mama. Ni mimi tu kama unavyoniona mdogo wako. Nyumbani nimefukuzwa na kuomba blaza nisaidie blaza. Njaa inauma blaza.
Hivi una akili wewe? Unajielewa? Wahenga wanasema hivi, asiyefunzwa na babaye hufunzwa na ulimwengu. Tuishafunzwa si na baba zetu. Una kazi kuzurura zurura tu ovyo. Wewe unajua tulivyopata shida wewe. Hapo kwa kunaambia kwamba eti oh, unajisikia njaa. Unajielewa kweli wewe? Hebu nitokee zako hapa. Achana.
Dada. Shikamoo.
Marahaba.
Dada samani, mdogo wako hapa nateseka na njaa blaza. Na siku kama 3 sijala kaka, unaponiona hapa kama nilivyo, ndugu zangu sina baba sina mama blaza. Naomba unisaidie chochote kile ambacho kinanisaidia kwa siku ya leo na kesho blaza. Mdogo wako nateseka, njaa inauma blaza.
Wewe uko sawa kweli? Kuna yani una mguu na mikono, unashindwa kwenda kufanya kazi hata viwandani huko ukapata hela ya kula. Uko sawa wewe kweli?
Dada, samani blaza. Kwa maisha blaza, maisha tu. Naomba unisaidie.
Mimi nataka kushauri kitu kimoja. Tafuta kazi ya kufanya upate hela yako mwenyewe ya halali kuliko hela ya kuombaomba. Haitokusaidia chochote. Utasaidiwa mpaka lini?
Kwenye maisha mwanangu.
Ah, bro acha tu.
Kuna wakati nilichukulia masiara juu ya maisha, kumbe maisha ndivyo yalivyo.
Dada, dada, dada.
Ngumu sana.
Samani blaza.
Oya mwanangu wewe, umefika mpaka huko?
Msikilize kwanza bro basi.
Hapana, huyu jamaa mimi namjua. Tushakutana naye huko kitaa huko. Huyu jamaa kazi yake kila siku kuombaomba, kila siku. Huyu jamaa simuelewi. Oya boy. Mimi naachana naye huyo bwana.
Oya, msikilize mwanangu.
Ah, mimi siwezi kumsikiza bwana, na buku langu kwanza kajiunge bando.
Oya blaza, shida nini kwani?
Blaza, nilikuwa naomba unisaidie chochote kile blaza. Unavyoniona hapa mdogo wako sijatia chochote na siku kama 5 hapo. Sina baba sina mama.
Oya, sikia basi, jikaze mwanangu. Niangalie mimi na umri wako. Kwani angalia umri wangu mimi na umri wako.
Blaza.
Unaona? Mimi navaa najituma, tafuta kazi mwanangu. Sema nini? Mimi hela ninayo. Mimi hapa na buku baridi. Ngoja niwaunge wanangu nikanunue tu bando. Wewe kama vipi baki na maisha yako. Ah, unazingua wewe bwana.
Hivi blaza.
Oya, inuka basi, nini shida?
Blaza, kama unavyoona mdogo wako blaza. Na siku kama 5 sijala blaza. Hapo unaponiona hapa niko mika mimi. Sina baba sina mama blaza. Kuna ile nyumba niliachiwa na babangu na mama yangu. Ndugu amenitapeli blaza. Niko mtaani kama unavyoniona mdogo wako, sina chochote hapa, tumbo inaniuma. Sijala na siku kama 5 blaza. Naomba nisaidie blaza, nahitaji msaada wako.
Ah, poa. Sikiliza sasa.
Ndio blaza.
Sikiliza sana, chukua miwani. Sawa.
Ndio blaza.
Sawa, simama. Sawa.
Ndio blaza.
Wewe ni kijana mwanangu. Sawa.
Ndio blaza.
Una nguvu.
Ndio.
Mwili upo.
Ndio.
Hao matatizo watu wengi wanapitia.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sio wenyewe tulipitia matatizo kama hayo. Ila cha msingi na cha muhimu.
Sawa.
Mimi naishi mtaa wa pili hapa. Sawa?
Sawa.
Kwa Mzee Juma.
Ndio.
Sawa.
Ndio, ndio.
Leo kikubwa cha kukusaidia.
Ndio.
Sawa. Sina hela nyingi wala cha kusema nini.
Ndio.
Ila nachoweza mimi kukusaidia. Sawa?
Ndio baba.
Nitakupa hela, utaenda kula. Ila njoo pale kuna mavazi nitakupa, lakini pia njoo pale nyumbani tutaangalia angalia namna gani ya kufanya.
Sawa.
Unapata chochote kitu, sawa?
Sawa kaka.
Eh, yani maisha sio mazuri mwanangu, sawa?
Mungu akubariki sana kaka. Unajua katika dunia hii watu wenye moyo kama wewe wachache sana. Nashukuru sana.
Sikiliza mwanangu, usikate tamaa. Haya ni maisha, sawa? Sikiliza. Usipige magoti mwanangu, mimi wa kawaida tu mwanangu. Sawa?
Asante.
Fresh, sawa? Komaa mwanangu hapa mjini. Sawa?
Asante.
Grayson.
Naam mama.
Usile chakula cha wageni, chakula chako kipo huku ndani, njoo ule.
Haya mama, nakuja.
No, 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 no.
You dey smoke igbo.
God have mercy upon us. Hello.
Huyo simlo mwacheni yale.
Have mercy upon us.
Maji. Maji.
Hello.
Vipi unajisikiaje? Unajisikiaje?
Baba.
Na mwanangu Grayson. Nini shida tena? Ah, mimi nilijua tu mjomba umekuja huna hata siku nyingi, mikoba waliokurithisha ndugu zangu tayari ushaanza kuitumia. Sasa maana yake nini?
Mjomba, mimi sitaki kumuua, nataka nimkomeshe tu.
Kisa nini sasa? Wali tu ndo nataka umtoe roho na nini?
Mjomba anakula kiroho mtoto huyu.
Hebu mjomba, nawe mambo yako acha una nini namna gani? Hebu njooni kwanza mshike hivi vidole mtoe uwali hapa. Na mjomba kabisa unaamua kumuua mtoto, unataka kumuua mtoto kisa wali. Mjomba bwana. Haya sasa mjomba, leo watu hamja.
Umeona sasa?
Mambo gani sasa umefanya tayari?
Chakula chote sasa kimeshaondoka.
Chakula kishaondoka tayari, tunafanyaje sasa mshikaji wangu?
Sasa tunafanyaje sasa ndo nini? Sasa ndio sio naacha mambo haya na wewe wakati wa kula huu.
Sasa nyinyi kwa maana anachokifanya mtoto sahihi hiyo.
Feli mwanangu, ungeachana naye mwanangu.
Hata kama wakati wa kula huu.
Wakati wa msosi mwanangu.
Sisi tuna njaa ona tu sasa ona sasa hivi.
Njaa mwanangu, tufanyaje sasa? Msosi ushaondoka mwanangu.
Ah, omba omba gani babu, unaishi barabarani hapa yani kabisa, yani wanakupa na hela kabisa 2,000 mbili babu. Wengine watu tuna maisha magumu, tuna shida na hela za vocha hapa, afu unapewa 2,000 mbili. Afu wenzako wote wanaomba omba na barabarani, sio kwenye madirisha ya watu, umesikia? Ili upate lango mimi nenda barabarani babu kidigitali. Bwege.
Hii kumbe baridi barabarani ndo dili au sio?
Kwa hiyo mwanangu ulikuwa unaibia watu.
Shega tu mwanangu, hali ngumu sasa hivi, sinajua wewe atoa hela zangu basi kama vipi.
Ngoja nikuchemshie, tumbo liko hivi. Yeye amekaa kwenye sofa ameshika remote.
Wanaume.
Yaani kuna wakati mwingine mpaka unajiuliza kama shetani angekuwa na mwili physically angefanana na nani?
Shughuli hamna.
Shughuli hamna.
Wajomba hapo shughuli hamna.